Tulikwenda Madagascar na kama nilivyosema, tulikuwa tumepewa donation, walikuwa wametupa donation ya dawa na zilikuwa ni dawa za aina mbili.
Sawa.
Moja ni kwa ajili ya kuzuia watu kupata COVID-19, nyingine ilikuwa ni kwa ajili ya kutibu. Na kama nilivyoonyesha siku ile, dawa ile na maboksi yale hayakuwa kiasi, hatukupewa kiasi cha kuja kuanza tiba hapa nchini, lakini zilikuja ili tuweze kuzifanyia utafiti kwenye maabara na tuweze kuona kama zina ubora unaotakiwa na zinatibu. Sasa ningependa kusema kwamba kwanza shughuli hiyo ya maabara imekwisha fanyika na kwa kunga za taaluma ya maabara, mimi sio mtu wa kutoa, lakini ninaweza nikanong'ona kwamba mambo ni mazuri na kilichotia moyo, kama nilivyosema wakati ule, hawakutueleza miti yote walioitumia katika kutengeneza ile dawa, na walitueleza mti mmoja na miti miwili, na baadaye mmoja tuliweza kugundua mapema na hawakuficha. Sababu yao ni kwamba wanatunza haki miliki, yani intellectual property ya ile dawa ili lakini sisi, kwa bahati nzuri mimea mingi ambayo imetumiwa katika dawa hiyo, na hasa ukichukua ule mmea wa Artemisia annua unapatikana kwa wingi sana hapa Tanzania, unapatikana Mbeya, unapatikana Njombe, unapatikana maeneo ya Muheza, Kilimanjaro, Arusha.
Tunayo. Ndio.
Kwa hiyo niweze kusema kwamba ile dawa ya Madagascar, bila kuwa kufanana kabisa kwa shilingi kwa ya pili na hiyo ya Tanzania, lakini hiyo dawa tuna uwezo. Sasa kwa nini mambo haya labda tumekuwa hatuyasemi sana? Ni kwa sababu kwa kweli tumekwisha udhibiti ugonjwa wa COVID-19. Sasa kwa maana yake ni kwamba ile hatua ya pili ya ile dawa ya tiba, utafiti unaofanyika utakuwa ni utafiti ambao tunaita ni prospective, kwa sababu hatuna wagonjwa wa kutosha wa kufanya utafiti na kutoa matokeo, kwa maana ya kwamba wagonjwa wamepungua sana na hawatoshelezi kuwa sampuli ya kutoa matokeo ya kuitangazia dunia.
Ndio.
Kwa matokeo hayo yatakuwa ni kwa matumizi ya ndani na sio kuiambia dunia. Lakini la kujivunia, taasisi ya Max Planck Institute ya Ujerumani imefanya utafiti wa huo mmea wa Artemisia annua na imesema kweli mmea huo una uwezo wa kupunguza makali ya COVID-19, kwa sababu wametoa na wameeleza na kwa kweli, na walitoa press release.
Ndio.
Press release yao walitoa tarehe 24 mwezi Juni mwaka huu, ambayo ni Max Planck Institute, ni taasisi kubwa sana, na wamefanya huu utafiti pamoja na wanasayansi wa chuo cha Kentucky Marekani na chuo cha Free University of Berlin ambacho mimi mwenyewe nilisoma shahada yangu ya udaktari wa sheria, na wakasema kabisa hao wataalamu wa kemia wa Max Planck Institute katika mambo ambayo wanaita colloid and interface research umeonyesha kabisa kwamba huo mmea wa Artemisia annua unaweza kutumika kwa mafanikio katika kupambana na COVID-19, na tayari wao wameanza majaribio kwa binadamu huko Marekani, kwa sababu kama unavyofahamu Marekani una wagonjwa wengi, kwa hiyo wanaweza kuwa na sampuli ya kutosha, na utafiti huo wa Marekani ndio huo unafanywa na chuo kikuu cha Kentucky.
Ndio. Waelezea.
Na wenyewe wanasema kwamba mmea huo wa Artemisia annua umekuwa unatumika sana kama dawa ya malaria katika nchi za Asia, Afrika na Amerika ya Kusini. Ndiyo.
Profesa Kabudi, sasa miti ambayo inaweza kutoa dawa ya corona ipo, lakini wagonjwa wamepungua. Tuache kufanya utafiti wa kutafuta hii dawa?
Hii, yani sasa hatuna idadi kubwa, kwa hiyo yani unajua katika utafiti wa sayansi huwa kuna sampuli, sio sayansi tu hii ya dawa au kemia, hata kwenye sayansi jamii unapokwenda kufanya utafiti kutaka kujua umaarufu wa mtu, huwezi kuchukua sampuli ya mtu mmoja au wawili, lazima ufanye sampuli ya watu mbalimbali, ndio sema kwamba bana.
Huyu bwana Abdul anapendwa na watu kiasi hiki. Kwa hiyo hatuna sampuli ya kutosha, lakini bado utafiti huo pia clinical trial unafanyika. Lakini niseme sisi Tanzania pia tumetoa dawa lishe hii ambayo imetolewa na NIMR, na faida kubwa ya hiyo dawa ya lishe ni kwamba imesaidia katika kupambana na corona COVID-19, lakini pia inakupa virutubisho vya kuongeza kinga ya mwili. Kwa hiyo mimi ningewashauri wa Tanzania waendelee kutumia hiyo dawa ya NIMR, hiyo NIMRI Calf, kwa sababu inasaidia sio tu mambo ya corona, lakini kuongeza uwezo wa kinga ya mwili kupambana na maradhi. Lakini pia tumekuwa na dawa nyingine imetengenezwa na Trido ya Profesa Malebo, ile Covido. Kwa hiyo pia ukiondoa Madagascar, sisi wenyewe ndani tumekuwa na juhudi za kutengeneza dawa mbalimbali kwa ajili ya kupambana na corona. Kwa hiyo niseme dawa ya Madagascar imetupa msingi wa sisi pia kutambua ni aina gani ya mimea tunayo, na niseme uwezo wa kuitengeneza hiyo dawa naamini kabisa kwa utaalamu kama ikihitajika, naamini kabisa utaalamu huu, lakini naamini katika siku za usoni basi watu wa maabara ambao ndio wenye mamlaka ya kutoa matokeo, naamini basi watafanya hivyo. Nawashukuru sana.